Mwanamke anasema hajaziona periodi zake kwa kipindi cha miezi 7. Sasa nisikilize mwanamke, haya ndo mambo ambayo unatakiwa kuyazingatia, na ukiona yamebadilika kwenye mizunguko yako ya hedhi inatakiwa uchukue hatua za haraka sana. Cha kwanza, mwanamke hautakiwi kumiss periodi zako kwa kipindi cha miezi 3 au zaidi ikiwa hauna ujauzito. Kikawaida kuna mizunguko ya hedhi mifupi na mizunguko ya hedhi mirefu. Mwanamke ambaye anaweza kawa na mzunguko wa hedhi mrefu anaweza akawa anaziona periodi zake kila baada ya siku 35. Inamaanisha huyu mwanamke anaweza akawa anaona periodi zake ni mara moja ndani ya miezi 2. Kwa hiyo hakuna mwanamke ambaye yuko eligible kuskip periodi zake kwa kipindi cha miezi 3 na wakati hana ujauzito. Kuskip periodi zako kwa miezi 3 au zaidi wakati hauna ujauzito huwa inaitwa amenorrhea. Inaweza ikawa inaashiria kwamba kuna uvimbe kwenye kizazi, inaweza ikawa inaashiria kansa, inaweza ikawa inaashiria kwamba una changamoto za homoni, hasa homoni kama prolactin zikiwa juu huwa zinasababisha mwanamke kukosa periodi zake. Lakini mwanamke akiwa na magonjwa kama polycystic ovarian syndrome pia anaweza akajikuta ameingia kwenye changamoto ya amenorrhea. Baada ya hapo, mwanamke hautakiwi kuingia period na ukatoka damu mfululizo kwa siku zaidi ya 7. Huwa inaitwa prolonged menstrual bleeding. Ukiingia period ukatoka period zaidi ya siku 7. Huwa pia vile vile inaweza ikawa inaashiria kansa, uvimbe kwenye kizazi na matatizo ya homoni huwa yanachangia hiyo hali. Lakini kingine, mwanamke ukiingia period hautakiwi kutoka damu nyingi. Huwa inaitwa severe blood loss during menses. Basi ni kiwango gani cha damu unatakiwa kupoteza? Ndani ya siku moja hautakiwi kutumia pedi zaidi ya tatu ambazo zimejaa damu. Ukitumia pedi zaidi ya tatu ambazo zimejaa damu inamaanisha kwamba unatoka damu zaidi ya mililita 9 za damu ndani ya siku moja, kitu ambacho ni severe blood loss during menses. Lakini kingine, periodi zako hazitakiwi kuwa na maumivu, kwa sababu kuwa na maumivu pengine huwa kunaashiria kunaweza kuwa kuna infection kwenye kizazi, kunaweza kukawa kuna uvimbe. Kwa hiyo hata changamoto za homoni pia huwa zinasababisha maumivu. Kwa hiyo periodi zako hazitakiwi kuwa na maumivu. Maumivu wakati wa period huwa yanaitwa dysmenorrhea. Kwa hiyo hayo mambo yote huwa yanatakiwa kufanyiwa uchunguzi na yapate matibabu.